Bernard Camillus Membe dhidi ya Cyprian Majura Msiba na wengine wawili. Shauri lilikuja leo kwa ajili ya kuanza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Judge Dimelo. Kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, shauri limeahirishwa mbele ya msajili Mheshimiwa Tiganga mpaka tarehe 3 Oktoba 2019. Kwa maana hiyo tutaendelea kusikiliza shauri tarehe 3 Oktoba 2019. Nawashukuru sana. Napokea maswali.
Labda sababu za kuahirishwa. Sababu za kuahirishwa.
Sababu za kuahirishwa ziko nje ya uwezo wetu, hatufahamu kwa sababu jaji hakuwepo. Kwa hiyo siwezi nikasema jaji ana udhuru gani. Kwa sababu oda ikishatoka kwamba shauri inakuja tarehe 6 mwezi wa 8, kinachofuata ni kuja mahakamani na shauri linaahirishwa mbele ya msajili au jaji mwingine, lakini kwa leo iliahirishwa mbele ya msajili na tumepata amri nyingine ya kuja tarehe 3 mwezi wa 10 kwa ajili ya shauri kuanza kusikilizwa.
Na leo labda pengine ilikuja kwa ajili ya nini leo?
Kusikilizwa. Mtakumbuka kwamba tarehe 2 Julai ulitolewa uamuzi kwamba wadaiwa walete hati zao za utetezi. Hati zimeshawasilishwa, majibu kwenye hati za utetezi yameshatolewa. Leo shauri lilikuja kwa ajili ya kuanza kusikiliza. Sasa kwa sababu jaji ana udhuru ambao hatuufahamu, tumepangiwa tena kusikiliza shauri liendelee tarehe 3 mwezi wa 10 kama ambavyo nimeeleza hapo awali.
Na hisia zenu zinawaambia nini? Hamdhani kwamba pengine siasa zilikuwa zinaanza kuingilia?
Sisi mahakamani hamna hisia mzee. Kila kitu kiko documented na utaratibu uko kisheria. Kwa hiyo hatuna cha hisia, sisi tunaendelea, tunasubiri kwa sababu kuahirishwa kwa kesi ni jambo la kawaida na ni mambo ya kawaida sana mahakamani. Kwa hatuwezi kujenga hisia aina yoyote. Tunaamini ni utaratibu wa kawaida ambao kila siku hutokea mahakamani.